Church is a toxic relationship.
Unasema church is a toxic relationship.
Ah, Dr. Owuor. Ladies and gentlemen, this is Champez Open Mic Show. Mara nyingine tena Le Patron Papi ba mdogoze ndo manake kama kawaida.
Kuna wale Fernandes, Clan B, King mwenyewe, Mheshimiwa Langas.
Mheshimiwa wasema leo uko na breaking news.
Leo niko na
Uko na breaking news.
Niko na breaking news.
Nini inafanyika huku nje?
Eh?
Nini inafanyika huku nje?
Eh. Huku nje mambo ni hatari. Huku nje mambo ni hatari. Nimeona wasanii wameleta shida.
Wasanii wameleta shida.
Eh.
Wapi?
Kwa hii mambo ya Solomon.
Ah. Wasanii watulie.
Eh?
Wasanii watulie.
Eh.
Solomon alishakubali matokeo.
Sema press conference inafaa ifanywe.
Press conference, sikia organizers wa Solomon Mukubwa Tour Eldoret episode ama Eldoret chapter. Alikuwa ameenda kufanya press conference, sijui kama amefanya. Tunangoja kuona. Allegations and upon allegations. Kila mtu ana blame mwingine, kila mtu so.
Inakuwa noma.
But iwe funzo kwao na wengine wenye tabia kama zao.
Kwao Ala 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 ala.
Watumishi wa Mungu wamtumikie Mungu.
Kabisa. Yeah.
Anyway, on to other matters.
On to other matters. Mambo ya kanisa.
Mambo ya kanisa. Nimesikia siku hizi makanisa wanaokota sadaka.
Mbaya sana. Wanaokota sadaka. Nimeona sita ni sadaka ya mwaka imekuja 2 point ni in billions.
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 Oh, wamefanya turnover ya sadaka yao. Wame count financial year.
Financial year billions bwana.
Wakasema
Woodley sijui imeleta 300 million. Sijui Valley Road imeleta karibu 350 million. Hawa jamaa si wanaweka pake.
Kwa nyumba ya Bwana. Unajua wanasema God, Mungu ndiye anamiliki fedha na dhahabu.
Lakini sasa bro,
Kwa hivyo watoto wa Mungu ni mabombe, ni ma cool kid.
wako na hela. Ma cool kid.
As long as wewe ni mtoto wa Mungu, the billions are in your name.
Lakini bro, what you saying is true. Hizi hela.
One minute. Nigeuze hii kitu ndio in case. Let us continue.
Nasema yani
Hela za sadaka.
Hela za sadaka. Unajua wachache wana emphasize on too much of volunteering. Sijui nani amevolunteer, sijui nini, sijui unaona, and there's a lot of support na nini. Mimi nasha hizi hela basically.
So unajua wanasemanga watu wana volunteer church kwa sababu church haina income, hawana biashara. So church wana depend kwa sadaka na tithe
Tithe,
na sponsors,
sponsors,
well wishers, Nini unaona church kama ya Dr.
well wishes.
Owuor, wamama wanapeana mashamba, Wana support huduma.
Wana support. Huduma.
Mtu anasema hii nyumba yangu iko Karen situmii, mtumishi chukua.
Eh?
Mtumishi anakuja anakuambia ale, how much do you have in your bank account? Anamwambia mtumishi niko na 57 million shillings. Anakuambia my son, you don't need all that. A son of God, you not worry about tomorrow. Ndege wa angani hawalimi, hawavuni, hawaweki kwenye ghala, lakini wanakula.
Hawavuni, Lakini Na kulala.
God takes care of it.
Yeah.
So you should take care of the work of God and God will take care of you. Hiyo 50 million unaweka inalala huko, ilete kwa nyumba ya Bwana.
Eh?
Bring it, let it work for the Lord and trust God. So that's why unaona machachi wako na pesa mingi. You understand?
Eh, bro.
So umesema Citam churches wamekuwa na pesa mingi sana.
Na unajua
Turnover yao imekuwa over in billions.
na wako na wako na shule kama ili hapo wako na shule.
Wana shule nini. So church Citam wanasema church moja inakuwa na sadaka ya 300 million, 350 million watu wanatoa. Ni pesa ni vizuri watu kutolea Mungu. So mimi kenye naweza taka kujua hii pesa watu wanatoa inafanyanga kazi gani kwa church haswa?
Inalipa maji, inalipa stima, kama church iko na rent inalipa rent, mapastors wako wanalipa salary, church workers nini nini, lakini hiyo ni more bro,
So okay, that makes sense kama inalipa.
But it's still a lot.
Mi shida yangu inakuwaga pale a church makes such amounts of money, three quarter ya washirika wao ni watu tu hawajiwezi. Pastor na mke wake wanaendesha magari kubwa, wanaishi kwa nyumba za kifahari, watoto wao wanasoma ng'ambo, lakini unapata assistant pastor, vijana wa kwaya, sijui nani, wale watu muhimu kwa kanisa, their life haiwezi reflect, like life yao hata ifiki nusu ya life yenye pasi anaishi, yet they are serving in the church 24/7. Unajua kuna watu wana serve kwa church 24/7. Hiyo ndo kazi yao, they are serving in the house of the Lord. So hao na pastor they are tied. But now unapata pasi, if at all the pastor is renting, unapata nyumba ya pastor analipa 150,000 shillings per month. Alafu unapata the assistant pastor nyumba yake ni ya 15,000 shillings
Or even less.
or even less. No, or even less ni sasa tukirudi huku chini kwa kwaya, watu wa kwaya nini.
Nini nini,
Unajua assistant pastor ni pastor alafu huyo, of which hao wawili wanafaa kuwa at least anafika nusu ya vile pastor ana ball. Unaona? So hiyo kitu mi fail ku understand. Because naonaga kwa social media pia unaona, nimeona for a very long time watu wanasema saa zile ale mshirika wa kanisa pale Pioneer Community, Alex Fernandez anataka, amepata scholarship, anataka kuenda ng'ambo, anatafuta flight, pesa ya flight, pesa ya visa. Anakuja anaambia pasi, nimepata kibali, nataka ku hivi na hivi na hivi. Pasi anakusimamisha mbele ya church, anaambia wapendwa, ndugu yetu hapa tunamjua, tumemjua kwa muda na Mungu amempa kibali, amepata sponsorship, scholarship, anaenda masomo ng'ambo, anatafuta pesa ya visa, anatafuta pesa ya flight. Tunaomba kila mtu asimame, nyosheni mikono mbele tumuombe.
Eh?
Kila mtu funga macho, nyosha mikono mbele tuombe.
Maombi. Tumuombe
Mungu afanye wepesi ndugu yetu aweze kufanikiwa, apate pesa, njia zake zifunguke.
aweze kufanikiwa, aweze njia zake ziweze kufunguka.
Very nice.
Very nice. Maombi safi.
Sababu maombi is very powerful.
Powerful.
The same thing kwa pasi. Pasi mtoto wake amepata scholarship, mtoto anataka kwenda ng'ambo kusoma, ama ye mwenyewe pia anataka kwenda Bible school, further studies,
Ama yeye mwenyewe. Ama trip tu.
ama trip tu. Pasi amechoka, amehudumia sana, amechoka, anataka kwenda kupumzisha kichwa. Anakuja anaambia wapendwa, hata si pasi sasa anasema ashaongea huko na leadership ya church, wazee wa kanisa.
Ashapanga. Ashapanga. Tunaona ni vyema.
Sasa mzee wa kanisa anasimama anasema, tunaona ni vyema mtumishi, mnaona ametuhudumia kwa muda sasa, amepata mwaliko ng'ambo na tunaona tukiangalia vizuri anaweza enda hata in 2 weeks time.
Tunaona ni vyema.
So mtumishi anahitaji pesa ya flight na ya visa.
Kuna ka WhatsApp group hapo ama hiyo namba ndio hiyo.
Tumetengeneza WhatsApp group, lakini pia leo tunaomba kila mtu simama, na vile umesimama hivyo, weka mkono kwa mfuko, Jiangalie chochote ulicho nacho, tengeneza vizuri, shake it together, leta mbele na utabarikiwa sana.
Barikiwa.
Tuchangie mtumishi aweze kwenda ng'ambo.
Utabarikiwa. Umeona hiyo story?
Hapo hakuna maombi, hapo ni
Vitu itoke.
Toeni vitu basi yaani. Yaani kama ni mshirika, nyoresheni mkono tuombe. Fungue njia.
Hatari.
God damn it.
Hey, maneno.
Welcome to church.
Welcome to church.
Welcome to church.
This Sunday. Usikose.
Usikose.
Hey, nakwambia niliona there was a pastor fulani alikuwa na preach. Akasema kwa kanisa yake mtu akileta anataka kupeana property ama anataka kupeana nini, anamuuliza, "Familia yako inajua? Do you have kids? You cannot give the church these properties na uko na watoto. Huu ni urithi wa watoto wako." Ni pastor fulani anaitwa Jenkins nani, nakumbuka ana Wa US.
Wa wapi? Wa US.
Wa US, anasema, "No, the church will not accept property yako na wewe uko na watoto. Watoto watabaki na nini?"
Mbona anataka kubishana na nabii?
Umeona?
Kitu yenye nabii anakubali, we ni nani ukatae?
So unajua dogo, mi hata kuna mi nilipoteza kama yangu na nikakuwa na orphans, bro na kabro na kasisi, lakini sijaisikia mtu akiniuliza hawa watoto Wanasoma siko na get dogo.
Wanaendelea. Inakuwa hivyo bro, hakuna mtu atakuuliza kuanzia kwa relatives, kwa kanisa.
Ai, everybody for himself. Afadhali relatives kidogo.
No, relatives inategemea Ni mnarelate aje.
Afadhali kidogo. Afadhali kidogo according to me, lakini
Lakini pale kanisani,
si pale kanisani.
Kanisani inakuwaga aje? Huyu alikuwaga anatoa, sasa hivi vile yeye ndiye ameachiwa responsibility, hawakuneed sana. Unaachwa huko nyuma. Most churches, they need you when you are able and capable.
And capable. Wakati mnatesa.
Ya, wakati mnatesa. Church is a toxic relationship.
Unasema church is a toxic relationship.
Most churches, toxic relationship.
Si mchezo. Mwecheche.
Yeah. Most churches are toxic. Dr. Owuor, the only prophet alive in Eastern, Central and all of Africa.
The only prophet, bro, the mightiest.
The mightiest.
Prophet. The mightiest prophet.
Unajua yeye si prophet of the mighty God. Yeye ni mighty prophet of God.
Oh.
Yeye ndio mighty. Usicheze.
Si tuletee Mamito moment hapa. Watu waanze kucomment kwa hii video hapa chini.
Si tunasema Prophet Owuor wa Legio Maria.
1 billion. 1 billion comments. Wachana na mtumishi wa Bwana.
Unanyoshea mtumishi wa Bwana.
Na Sunday uliona tao tao ilisimama.
Si pia ni watumishi. Niliona Nairobi.
Walikuwa na kila mahali.
Pia What was it?
Walikuwa wanatangaza ukimwi, kuna mtu alikuwa na ukimwi, I think. So walikuwa na hizo wamepiga rally Kenya mzima.
So ndo wakapiga hiyo mzima. Mtu amepona ukimwi. My friend, nikuulize, mighty prophet of God. Okay? Ole, wewe ndio umenileta kwa hii shida. Unajua mimi napenda shida. Mighty prophet of God amehudumu for how many years?
Many years.
30 plus. Si ndio? Unaniambia for 30 years hii one day ndiye ameshaponya mtu ukimwi.
Na wanasema
Watu hawajawahi kuwa na ukimwi for 30 years.
So wanaponyanga sasa, hii ni kama sasa ndio unajua Kulikuwa na backlash na ile ukimwi ya crusade.
Ndio ile yenyewe. Ndio nakuuliza, unajua ndio mtu acelebrate kitu amehustlia for very long time.
Kulikuwa na madokta kuna madokta Ni achievement.
Ni kama Ni kama graduation fulani. Umesoma for campus for 4 years, una graduate. Dunia inasimama, watu wana bro, hii inafaa kuwa very small thing for the prophet.
Ukimwi ni kitu kidogo.
Kama ulifufua mama nani? Mama Sara alikuwa anaitwa Mama Rosa.
Mama Rosa.
Kama alifufua Mama Rosa alafu Mama Rosa akakataa akakufa. Yeah, Mama Rosa
Lakini si alifufuliwa, bro.
Mama Rosa alifufuliwa alafu stress ikamuua.
Kuna maneno. So dogo.
So hiyo mambo ya wewe msitu, hakuna ukimwi imeponywa hapo. Hizi ni mashowbiz na makiki.
No.
Waache bana.
No.
Don't stop playing with the word of God, manze. Ah, hizo ni makiki.
Unajua ile ingine ilikuwa kwa crusade, ilileta issue. Hata stories za watu wa health na nini, Ministry of Health nini.
Unasema umeponya, hakuna mabarua.
Hizo they were supposed, au madoctors were supposed to be followed up na nini na nini, so ikaleta issues kidogo.
hajapimwa.
So I think sasa this one inaonyesha, hii wanaonyesha kabisa.
Hii walipika vizuri.
Hii wanaonyesha mtu alipona kabisa, wana
Ndio nakwambia hii walipika vizuri hii script. Well, you can't tell me the mighty prophet of God ana celebrate kuponya ukimwi after 30 years. Kwani amekuwa akiponya nini? Headache na malaria?
Watu wamekuwa wakipona.
Nini hizo?
Magonjwa zote, hata hiyo ukimwi. Kuna boy wangu aliniambia ameponywa nini, ukimwi hapo Polytechnic.
Na prophet?
Ah, na SOS.